Umuhimu wa kumwombea mtu kama amekengeuka. Sio kwamba natetea watu ambao wamekengeuka, hapana, lakini nakuonyesha umuhimu wa kumwombea. Hapana, wewe utafikiri njaa ya leo, esi unajua kwamba amevumilia njaa miaka ngapi? Unajua amevumilia njaa, unafikiri kwamba ni njaa tu siku moja leo kama ikengeuka? Hapana, naweza kuwa amevumilia njaa imempita hata mawazo haelewi hata hivi.
Amina.
Akikengeuka isiwe sababu ya kulaumu, lakini ikulete kwenye maombi kwake.
Amen.
Amen.
Amina.
Unajua, mara na mara wakati tunapohukumu watu, sie tunajisahauaka na faiblesse zetu. Na elewa kitu hiki kimoja, wakati unapomhukumu mwenzako kwa sababu amekengeuka, befahamu kuna wengine nao wanaokuhukumu kwa sababu kuna jambo fulani ambalo naona kengeuka ndani mwake. Ukijua kwamba sote ni wadhaifu, hili jambo wakati ulipolielewa, mbeleni tulikuwa hivyo tu, lakini siku moja nikakuja kujielewa ya kwamba kumbe na mimi ni dhaifu. Hiki kitu kikanipatia nisilaumu na kuhukumu, ikaniletea kitu kimoja cha utulivu. Nikiona mtu amekengeuka na huzunika na namuombea, kwa sababu najijua mwenyewe kama mdhaifu pia. Mnajua, wakati uko natembea, mko barabarani, mko njiani, tukumate barabara yetu hii ya Kitui hizi siku, mvula ikinyesha ni materezi ya ajabu. Hivi mko mvua moja na barabara moja, usimcheke mwenyewe ameanguka chini, kwa sababu haujui hapo mbele na utafikia wapi. Unaweza kucheka, hajui kutembea huyu, hajui kutembea huyu,